Amen. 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 Katika uwepo wa kinabii tunapewa ishara, tunapewa alama, tunapewa majina. Amen. Unapewa
Miezi 3. Iliingia kwa kanuni na ile
na wewe aja
Hajafuatilia.
hujafuatilia, unaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. This is what we call prophetic. Amen. Hii ndio tunaita unabii.
Amen.
Unabii. Kwa hiyo wewe kaa tu umejiandaa. Mjomba wako akakwambia huyu Gerard aliwahi kupata ajali huko nyuma.
Alipata ajali miaka nyuma.
Ehe.
Akasema kwamba alikuwa amepakizwa kwenye baskeli.
Alikuwa amepakizwa kwenye baiskeli, that is true.
Sasa alipopakizwa kwenye baskeli, bahati mbaya mguu kaingia kwenye spoke. Kwa hiyo kile kidonda kilikuwa kikubwa na ile mpaka leo analo. Alisema aliugua kama sikosei mwezi mmoja au miezi 3.
Aliugua miezi mmoja mpaka mitatu na kile kidonda kilikuwa kikubwa. Yeah, kwa sababu naona alipata tatizo kwenye mguu na damu nyingi ilitoka, alafu shetani ameandaa process nyingine ya kumuingiza kwenye tatizo la kutokwa damu. Mimi sijui itakuwa ni ajali ya nini au namna gani, lakini leo imefichuka. Hebu sema imefichuka.
Imefichuka.
Unaweza ukaufanya unabii wako utimie. Bwana Yesu asifiwe.